Misingi
The foundations.
itarudi.
The foundations.
Mungu ataingilia kati na kujenga upya.
God will intervene and they rebuild afresh.
Kama wako watu watakaoangalia na kusema, Bwana, nimeenda mbali.
If people be here and say, God, I've made it far.
My God, nimeenda mbali sana, lakini narudi kwako kwa sababu natubu, manake nanyenyekea.
I've gone far, but I come back to you because I repent, because I humble myself.
Nimegundua ya kwamba niliingia mahali ambapo hukunituma niingie.
I repent because I've come to know I found myself.
Na Mungu akiangalia namna hii, hata kama unajihesabia haki, kuna wengine wanajihesabia akasema huyu mume Mungu alinipa. Uso wakati wa kuhesabu namna hiyo.
Some people are saying, God gave me this man.
Nisikilize, Mungu ni wa mwaminifu kiasi cha kwamba hawezi kukosea.
This is not the time. God is very faithful. He cannot make mistake.
You cannot find his mistake and get it.
Huwezi ukapata makosa ya Mungu.
So acha kuendelea kumlaumu laumu.
So don't continue complaining against him.
Bwana, Bwana, wewe ndio ulinipa hii huduma, wewe ndio ulinipa.
Oh God, God, you are the one who gave me this ministry, you gave it to me.
Imeharibika ina wananipiga piga, wewe ndio ulinipa.
This, you gave me this ministry. No.
Ni kweli amekupa.
True, he gave to you.
Je, unajua ulipokosea?
But you know where it went wrong.
Ni kweli huyo mume amekupa.
True.
Je, unajua ulipokosea?
God gave you husband, but you know where it went wrong.
Wengine alipokupa namna hiyo ukaanza kudeka, ukaacha maombi.
Some of you,
Maombi ukageuza madeko.
when God gave you a husband, you stopped prayers.
Ukageuza maombi madeko.
Then you stopped praying.
Na adui anakuangalia anasema, hey, tutamuonyesha tutakachomfanya.
We will show what to him.
Ghafla mazingira yanaharibika.
Suddenly things change.
Maisha yako yanaharibika.
Your life change.
Huna mtu wa kumwendea. Adui ametingisha misingi.
You have no one to go to because the enemy have shaken the foundations.